Kuvaa miwani ambayo huna uhakika nayo inaweza ikaleta madhara makubwa zaidi kuliko ulivyotegemea. Mathalan, unaweza ukaenda hapo njiani, na inatokea sana hasa kwa wenzetu ambao tunasafiri safiri, ukafika ukapita pita huko mjini kwa kuta watu wanauza miwani, kwa hiyo unachukua, utakusaidia kusoma hata Biblia yako, lakini huko mwanzo mwishoni utajakuta kweli haikusaidii, imekusaidia kuona, lakini huenda kana inaharibu zaidi macho yako. Watu wengi hawaelewi hicho kitu. Unaweza ukapita huko njiani ukakuta watu wengi, hata kuna watu wanaiba miwani, kusema kweli. Kuna uwizi wa miwani huko sana hapa Dar es Salaam.
Weke kidogo tu kiasi.
Sasa mtu anapoiba miwani anakwenda kuvaa ama anamuuzia mtu mwingine anavaa. Yule mtu anavaa kama fashion, lakini vile vile inamsaidia anaona kitu, lakini kumbe anaharibu macho yake. Kwa hiyo tunapompima mtu miwani, tunapompima macho, tunampa miwani ama matibabu ambayo yatahakikisha ya kuwa kama ni kuona ataona vizuri, kama ni kuuma yataacha kuuma. Lakini kama ungesema ngoja uchukue miwani tu nani avae, kama ni kichwa kilikuwa kinamuuma, na nimeshawahi kuona mtu anaumwa kichwa mpaka akachukua, mwanamke akachukua leso akafunga kichwa chake, maana alikuwa amepewa miwani ambayo haikumsaidia kitu, badala yake likamharibia zaidi. Kwa hiyo unapompima mtu macho, unahakikisha unampa miwani inayofuatana na ule uono wake. Kama hakuwa akiona vizuri karibu, unampa itakayofanya aone karibu. Kama ni mtu ambaye haoni mbali, unampa miwani itakayomsaidia kuona mbali bila kumuumiza macho yake. Wewe nenda barabarani ukute mtu anauza nani viatu, uchukue kiatu uende nyumbani ukakivae ukute kina bana kidogo, nadhani utatembea kutoka hapo mpaka hapo nje, lakini baadaye utarudi mguu unakuuma sana. Hata miwani hivyo hivyo, hata miwani hivyo hivyo. Na kuna wengi wameweza kuvaa miwani namna hiyo. Lakini kuna kitu ningependa nani niwaambie watu. Mimi kwa kawaida nasema ukichukua vidole vyako ukiweka hapa karibu hivi kama futi 1 unaviona vizuri, lakini kila siku inayokuja kwa Mungu mkono wako unaendelea kusogea, na itafikia mahala ukute ukishika kitabu huwezi kuona. Hapo lazima uvae miwani. Usipovaa miwani kichwa kitakuuma sana. Haya, kama miwani atakayekupa alikupima miwani, akikupa miwani ambayo sio saizi yako, kichwa kitazidi kukuuma, maana ni mtu unayevaa kiatu ambayo sio saizi yako, ni mtu unavaa shati ambalo sio saizi yako. Kwa hiyo sisi tunajaribu kukupa kama pasenti 90.9 ya miwani ambayo inafuatana na macho yako.